Nimepata bahati ya kumpata Eva kwenye simu kama ambavyo mama alisema kwamba akiwa nyumbani atanipa niongee naye baada ya kutoka kule msibani. Sasa nikapata bahati nikazungumza naye, na haya ndio maongezi yetu baina mimi na Eva, au Eva sana sana utamsikia Eva wakati akiwa anajibu ambacho nilikuwa namuulizia. Lakini ukumbuke kwamba huu ni mwendelezo wa lile jambo la yule mvulana ambaye alinifuata ama alikuja kwa ajili ya kuhitaji msamaha kutukua, yani tumsaidie kumwombea msamaha kwa mkewe, kwa sababu amemkosea sana, amemchiti mke wake sana sana kwa mujibu wake. Na mkewe alikuwa akilia, alikuwa akiumia, alikuwa akiongea kuhusiana na swala lake hilo la kuchiti, lakini hakuwa akisikiliza. Sasa imefika kipindi mke wake amechoka na ameamua kuondoka kurudi nyumbani kwao Dodoma. Sasa baada ya mke wake kuondoka, yeye yule bwana ndo akaona umuhimu sasa wa mkewe ulipo. Sasa tumsikilize huyo mke mwenyewe baada ya kumwambia kwamba mumeo amekuja na anaomba umsamehe, urudi muendelee na maisha kama kawaida. Na haya ndo alikuwa majibu ya Eva.
Kwani kugombana na mke wako tu au na mume wako ndo mpaka msamaha maredioni? Upendo gani? Upendo wa kinafiki huo. Kwa hiyo yeye ndo kaona njia sahihi ya mimi kumsamehe au anafikiria huu mzigo ni mwepesi, kama angekuwa yeye angekubali? Au nikugeuzie kwako wewe, kama kaelezea kinagaubaga hayo aloyaleta hapo, wewe mwenyewe kama mwanamke bila shaka una mme, umeyaelewa vizuri na umeyachukuliaje? Yapo mengi, hilo ni mojawapo. Ehe. Sasa mfano wewe binafsi mmeo akikuchiti utajisikiaje? Na muulize swali kama yupo hapo. Na mimi nilishawahi kumchiti au mimi mpumbavu siwajui wanaume wazuri kuliko yeye au wenye hela kuliko yeye? Hasa mimi nilishamwambia hivi, niseme tu nilishamrahisishia kwamba hao waliokuwa wananengeneka nao mwanzo wote akipata hela zinaishia kwa wao, wanasuka, wanafanyaje, mimi nipo rafu rafu naendelea kupambana na wanangu au mwanangu. Kwa sasa hivi wanamshinda nini? Kwa nini asiendelee nao tu? Mimi nilishampa uhuru, nipo kwetu, yeye nimemwacha huko akiwa huru, yani hamna mtu atambuguzi. Maana kipindi niko hapo nilikuwa nambana na mbuguzi. Mwenzangu alikuwa analala sebleni, anadai anaangalia season mpaka saa 7, saa 8, saa 9 anaangalia season. Siku na mfuma anachati na wanawake zake. Hii ndio season unayokaliaga sebleni kwamba una stress. Sasa hivi nani atambuguzi? Kwa nini asiwe free tu na wanawake zake hao? Leo nimsamehe tena nije aendelee yani unajua mambo mengine nakuwa siwezi hata kuelewa. Yani hebu mwambie kiufupi, maana nipo shambani mimi nalima. Mwambie sipo tayari kumsamehe. Sitaki maneno mengi. Tena huko alipoenda kumwaga mchele huko ndo kabisa akazidi kunichefua. Maana mambo mengine ni ya kichefuchefu. Yaani huko labda ningeenda mimi. Lakini sasa yeye ndo kawa wa kwanza kuja huko. Kwani mimi sikukujua huko kuja huko? Ila yeye ndo kawa mtaalamu sana wa huko. Unajua huu mwaka tuloanza, huu mwaka mpya, huu ni mwaka wa 8 mimi nipo na yeye. Niliyomsamehe ni mengi kuliko unavyofikiria. Na mimi siku zote sipendagi kuweka mambo hadharani kama alivyoyaweka yeye. Umeona eh? Asilimia kubwa sitaki hata kushirikisha wazazi nini, asilimia kubwa tunayamalizaga mimi na yeye, mimi na yeye. Maana kushirikisha wazazi leo, kesho, kesho kutwa inaonekana kama mtu unapenda kesi. Inaonekana kama sijui namna gani vipi, mwisho mtaanza kupokea ushauri ambao sio sahihi. Sasa siku zote mimi nakuaga namaliza mimi na yeye, ambao wazazi wameshawahi kuamua ni machache sana ambayo sijui hata nikwambiaje. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani kumsamehe, nikisema nimemsamehe nitakuwa nimemsamehe kinafiki. Mimi unanielewa. Na siku zote mimi sipendi kuishi na mtu kinafiki kinafiki. Kama mme inatakiwa umpende kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo mimi nitakuwepo tu kama limzigo fulani hivi, maana nitakuwa sina furaha naye. Yote hayo niliyajua mwanzo kabla sijaondoka na nikawa namrekebisha. Na pasua sana kichwa Elieza, mimi kama nitaondoka hapa, ina maana kwa umri wangu naweza nikapata mwanaume. Umeona eh? Aya, mwanangu atalelewa na baba mwingine. Huyo baba sijajua atakuwa na roho kama ya baba yake au itakuwaje. Aya, akisema anaenda kwa baba atakuta mama mwingine. Pia itakuwa changamoto. Sijajua huyo mama atakuwa na roho gani. Lakini yote hayo nimemfafanulia, nimemwambia hebu badilika, haelewi. Kumbe nimfanya. Yaani kwa sasa hivi nipo tayari. Nitakachokula mimi na mwanangu atakula. Hilo swala la baba sijui nini, Mungu atajua. Sipo tayari kwa kweli, maana nikisema nimemsamehe nitakuwa mnafiki. Nitakuwa mnafiki. Yaani huruma nilimuonea sana kipindi bado nipo naye. Unaona? Lakini yeye hakuwa na huruma na mimi. Kwani mara ngapi kaniahidi kwamba atajirekebisha na anarudia yale yale?
Hivi mwanaume anayepata hela hana malengo yoyote. Hela ikipatikana anakwambia hela imepotea. Mnakaa kidogo anapata hela nzuri ya kutosha tu ya kueleweka, tufanye hivi na hivi na hivi, hamsikilizi mke wake ushauri hata wa sekunde moja. Mwisho wa siku hela imepotea. Sasa umri unazidi kwenda, hata huyu mtoto bado tunaye mmoja, sawa ni mmoja. Ana mahitaji yake, anahitaji kwenda shule, mahitaji kibao ya mtoto kama unavyojua. Nikiwepo mimi mwenyewe, yeye mwenyewe, lakini yeye hajionei huruma, anaangalia hapa tu. Hela zikipatikana zinasambaratishwa anavyojua yeye mwenyewe kwamba yeye ni bingwa sana wa kuchiti, sio? Na mfikishie ujumbe, mwambie sina roho ya huruma hata sekunde moja. Yaani ataniona mbaya. Na lingine ni hivi, mara naanza kuona mara ananitumia message za mfano tarehe 31 mwisho wa mwaka ile alinitumia message kwamba oh, hata nikifa kama hutaki kunisamehe, hata nikifa usije kwenye msiba wangu, wala mwanangu usimlete kwenye msiba wangu, sijui na nini na nini. Analeta kama vitisho fulani hivi vya kujiua, sijui vya kufanyaje. Kwa hiyo hivyo vitisho vyake mimi sivitaki, wala asifikirie kwamba akitumia vitisho hivyo kwamba ndio nitamuelewa, hilo halipo. Yeye kama atajizuru, sijui ajiue, msibani tunaenda na ubwabwa tunakula, maisha mengine yanaendelea. Atakuwa kajiua mwenyewe, atakuwa kaamua, lakini isije ikaonekana kwamba mimi ndo chanzo. Kama kujiua ningeanza mimi. Kwa hiyo kama atajiua, sio kwamba atakuwa kanikomoa mimi, bali atamkomoa mwanae tu. Mwanae atakapohitaji uwepo wa baba, baba hayupo. Bora hata kama tumetengana hivi, akiwepo hata atampigia simu baba 1 2 3. Sasa akijiua atakuwa kamkomoa nani kwa mfano? Sio mimi. Kwa mfikishie tu ujumbe. Ndio sihitaji tena, siendelee kunisumbua na nichefua.
Kama ulivyomsikia Eva alichojibu hapo, Eva anaonekana hayuko tayari kutokana na maumivu ambayo aliyapitia, lakini ushauri kama unakumbuka vizuri aliotoa mama yake na Eva, aliomba mkwewe aende, yani mume wa Eva aende Dodoma, hayo mambo akayazungumze, kwa sababu hayo mambo yanazungumzika tu na anaweza kuisha, kwa sababu mama amesema yeye ndio msuluhishi. Mara nyingi amekuwa akifanya kusuluhisha watu kwenye migogoro ya ndoa. Kwa hiyo anaamini hata huu mgogoro ambao upo baina ya mwanae na mkwe wake utaisha. Lakini utaisha vipi? Utaisha tu kama mkwe wake ataenda kule, watakaa, watayazungumza. Na mimi nimemshauri yule kijana, nimemwambia cha kufanya, funga safari, nenda Dodoma ukaonane na wazazi kwa ajili ya kulimaliza hili. Sasa sijui kama akienda huko atasamehewa ama msimamo wa Eva utakuwa ndo huo huo kwamba hataki tena, ameshachoka, hataki kuchefuliwa, hataki chochote. Basi ndo hivyo. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.